Usijali kelele za background. Mara nyingi huwa inaaminika kwamba watu wanapooana na harusi, hiyo ndoa huwa haiendi kudumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaamini kwamba kuna watu wanaangalia ile ndoa kwa macho mabaya. Lakini nimekuletea good news ama bad news. Kuna uchawi inajulikana kama ligature. Ligature ni uchawi ambapo kwamba inafanywa wakati wa harusi ama baada ya harusi, siku chache baada ya harusi. Na hiyo inafanywa na mchawi ambapo kwamba anakuja kwa harusi, alafu anakufanyia jambo fulani. Nitakuelezea ni mambo gani. Nitakuelezea kinagaubaga ni mambo gani ambayo wanafanya, alafu nitakuelezea na utafanyaje ili uyategue. After washafanya hivyo, hiyo harusi, mnapooana, mnapoingia kwa ndoa, mnakuwa na magonjwa, mnakuwa hamna raha, hamna amani, na kunakuwa na usherati ndani yake. Na hiyo kitu inafanywa vipi? Kuna jambo la kwanza ama step ya kwanza ambapo kwamba mchawi anafanya. Mchawi anakuja kwenye harusi yako, alafu mnapofanya harusi, anachukua uzi, alafu anafunga note. Alafu lile noti anairusha nyuma ya bwana harusi. Wajua pale watu huwa ni wengi. Wakati mnaenda kusalimiana na watu, wakati mnafanya nini, analirusha. Alafu atachukua peni ama shilingi, alirushe chini. Lile shilingi huwa linaenda alafu linazama kwenye udongo, linapotea, linachukuliwa na shetani. Likishachukuliwa na shetani, hiyo ndoa haina raha tena. Kuna njia nyingi sana ambapo kwamba hawa wachawi hufanya. Kuna vile tena njia nyingine ambapo kwamba wanachukua njugu ama wanachukua mahindi moja, alafu wanapasua mara mbili, alafu wanaweka pande zote za kitanda, pande huu na upande mwingine. Wakishafanya hivyo, wameshaharibu hiyo ndoa, haitaenda popote. Njugu ama wanachukua mahindi, alafu wanaharibu hiyo ndoa. Wanaweza chukua maharage wakaweka pande ya kitanda, maharage yanakuwa mawili ama matatu, wanaweka pande zote za kitanda, ama wanaweza weka mlangoni. Kama uko kwenye honeymoon na ukutane na maharage mlangoni, ama maharage ndani ya hiyo nyumba, ama maharagwe njiani, ama wanaweza weka nje ya nyumba maharagwe. Hiyo ndo njia yao ambapo kwamba wanaharibu nayo ndoa yako. Lakini sasa wakishaharibu hiyo ndoa, unafanya vipi? Unafanya fanya vipi ndio ukiwa hiyo hayo maneno? Ni rahisi, kuna njia kama tano. Lakini mimi mara nyingi huwa nawaambia, ukiangalia comment section yangu, mara nini, si comment, inbox yangu, ambapo kwamba mtu mwingine hawezi soma, ni mimi ndio huwa naisoma peke yake. Mara nyingi mimi huwa nawaambia jambo la kwanza. Mimi huwa nakuja kuwafungua macho, alafu nawapatia cure. Lakini cure ya kwanza, the first cure, inakuanga kwa Mwenyezi Mungu, muumba wako. Mungu ndio anaweza kukupatia the first cure, lakini nataka nikupatie njia tano. Kama unaona Mungu yuko mbali sana, lakini mimi nakwambia ukweli, Mungu ndio yuko karibu kuliko njia nyingine yoyote. Na hizo njia zingine ni ngumu kuliko njia ya Mungu. Kama ndoa yako iko na matatizo kama hayo, jambo la kwanza, uombe. That is the first cure for that, or remedy for that. Jambo la kwanza, omba. Ya pili, jambo la pili ni unaambiwa unafaa kumla mnyama anaitwa woodpecker. Unamjua woodpecker? Kuna lile ndege ambapo kwamba huwa linatoboa mti, alafu linatoboa shimo, linaishi ndani ya mti ndani. Kwa Kiswahili kinaitwa king'ota. King'ong'ota. King'ong'ota. Ushaona? Kwa Kiswahili. Unaona? Umle, umpike, umle woodpecker. Hiyo huwa inatatua matatizo hayo, na hiyo ndoa itarudi kukuwa na amani. Number 2, number 3 sasa. Number 3, unaambiwa unuse meno za mfu. Utapata maiti wapi? Umng'oe meno. Upate maiti, umng'oe meno, uyanuse kwa muda mrefu. Ukinusa yale meno, lile hiyo uchawi ya huyo mganga huwa inaharibika, ya huyo mchawi huwa inaharibika na inakuwa neutralized. Na hiyo ndoa yenyu inarudi original na mtaishi bila hayo matatizo. Kumbuka, kukula woodpecker, kunusa meno za mfu. Another one ni, unajua bile. Bile. Bile ni ile yale acid huwa yanatoka kwenye tumbo. Wakati mwingine kuna acid huwa iko kwenye tumbo ile ya kuchoma chakula. Unaona? Mbwa akiwa na njaa sana huwa anatapika hayo bile.
Sasa uchukue bile ya wale ndege wakubwa wakubwa kama kina mwewe, uchukue mwewe mweusi ama uchukue mbwa mweusi, utafute bile yake. Inamaanisha utachukua yule mbwa umweke njaa sana, alafu atakuwa anakohoa, alafu anatapika hiyo bile. Sasa hiyo bile ndio unafaa uchukue upanguze nayo mwili yako mzima, uende upanguze nayo nyumba, ama uchukue damu ya mbwa mweusi, uchinje mbwa mweusi, uchukue damu yake umwage mwage kwa nyumba nje na ndani. You see? So gani rahisi? Mimi nakwambia kwa njia zote zenye kama unataka kujinasua kutoka kwa mitego hii ya wachawi, njia rahisi ya mwisho ni maombi. Kama utashindwa na maombi, umtafute Ulupeka na ndoa yako itarudi kukuwa na amani tena. Asante.